Karibu kwenye simulizi fupi inayokwenda kwa jina la Rabia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, ni leo ndo mara kwanza kukutana na channel yetu, ni vizuri ukasubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili basi uwe unapata taarifa pale tu simulizi zetu zinapotoka. Nikukumbushe tu, simulizi zetu zinatoka mara tatu kwa siku: asubuhi, mchana na jioni. Tunapenda kuita dozi ya burudani. Humu tunapata nafasi ya kufahamu vitu vingi na kujifunza simulizi nyingi za maisha, mikasa tofauti tofauti, usaliti, visasi na mambo mengine mengi ambayo na kuhakikishia huwezi kuyapata sehemu nyingine yote isipokuwa humo humo kwenye YouTube channel yetu. Nikukaribishe sana sana sana, na hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu. Msimuliaji wako naitwa Karen Steve. Enjoy. Ilikuwa ni Jumamosi ambayo Mama Brian aliamka na furaha tele. Hii ni baada ya mwanae wa kiume Brighton ambaye anasoma huko Texas nchini Marekani kumpigia simu kwa njia ya WhatsApp video. Alimtaarifu kwamba anakuja nyumbani, yupo uwanja wa ndege nchini Marekani na sio muda ataianza safari. Mama Brian alifurahi sana na kuamua kuandaa hafla fupi kwa ajili ya mwanae. Majira saa 9 alasiri, Brighton aliwasili uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere na kuchukua taksi ambayo ilimpeleka moja kwa moja mpaka nyumbani. Alipokelewa kwa shangwe kubwa huku ndugu zake waliokuwepo hapo nyumbani walimkumbatia Brighton kwa furaha sana. Karibu Brighton, jisikie uko nyumbani kipenzi, Mama Brighton alimwambia mwanae. Asante sana. Yaani ni ugonjwa wangu ulikuwa ni kuamisi tu jamani. Hakika sasa tiba yangu imepatikana, aliongea Brighton kwa Kiswahili kinachotaka kufanana na Kiswahili cha Kizungu. Pati ilifanyika siku hiyo, lakini Rabia, dada wa kazi ambaye alikuwa ni mkubwa kiumri kuwashinda watoto wa Mama Brighton, alifungiwa chumbani. Muda wote pati ilipokuwa inaendelea, yeye alikuwa chumbani tu, mziki ulidunda sio poa. Huko watu walikuwa wanakula na kusaza, lakini baadaye, yani jioni sana, Brighton alienda mjini na kununua kreti 4 za soda. Alipozileta nyumbani akaona aziweke kwenye kile chumba anacholala Rabia. Hakujua kuwa kuna mtu ndani ya kile chumba. Yeye alichojua ni kwamba kile chumba kilikuwa ni store ya kuwekea chakula na vitu vinginevyo. Alifungua mlango na mara alishtukia kumwona Rabia akiwa amelala kwenye maboksi, huku akiwa analia kwa kulishika tumbo lake kuonyesha kuwa anahisi njaa. "Wewe ni nani?" aliuliza Brighton. Mara Mama Brighton alitokea. "Achana nayo huyo Rabia, wewe ni dada wa kazi. Funga mlango ujue. Uko sebleni babako anataka kuongea na wewe," alisema Mama Brighton. Sasa kama ni mmoja wa familia hii, kwa nini tusijumuike naye? Alafu anaonekana ana njaa sana, aliongea Brighton kwa huruma. Mama yake alimsogelea karibu na kumwambia tu, huyu achana naye, hana nguo za kuvaa, ana nguo moja tu hiyo aliyoivaa hapo, atatia aibu kwa wageni. Alafu kingine anajikuna sana, sijui anachawa, yani ni mchafu huyu binti. Kama ni chakula aletewe yale mwenyewe, maana hata hivyo anakulaga mwenyewe baada ya sisi kushiba, alisema Mama Brighton. Mara alishangaa Brighton anatokwa na machozi. Sasa unalia nini na wewe? Hapana mama, mimi kama ni chakula changu nileteni huku chumbani nitakula na Rabia, alisema Brighton huku akifuta machozi yake kwa leso. Huyu binti ni mgonjwa. Brighton, mbona uelewi? Huoni huyu binti ana vidonda mwilini? Ana ukimwi, sio kukaa naye karibu, anatakiwa ale peke yake na alale peke yake, alisema Mama Brighton. Lakini akashangaa Brighton anafanya vitu ambavyo hakuvitegemea. Mama, maisha yapo hivyo. Ukimwi sio corona kusema kwamba kama anao ataambukiza wengine kwa njia ya hewa, na sio wote waliopata ukimwi kwa kufanya zinaa, wengine walizaliwa nao, hivyo tusiwanyanyapae wagonjwa wa ukimwi, Brighton alimwambia mama yake. We shauri yako, unajifanya unamjua huyu binti kuliko sisi ambaye tunakaa naye siku zote hapa. Haya, endelea, alisema mama Brighton. Lakini Brighton hakuwa na muda huo wa kumsikiliza. Alichukua sahani mbili za chakula, alijaza chakula na kwenda kwenye kile chumba alipokuwa amelala Rabia. Asante kaka, tangu nifike nyumbani wewe ni mtu wa kwanza kuniona nina thamani. Siku nyingine nakula baada ya wenzangu kushiba. Makombe yanabaki ndio chakula changu. Asante kaka Brighton, uwepo wako kwangu umekuwa maana kubwa sana, alishukuru Rabia kila mara huku akiendelea kula. Brighton alibaki analia tu. Mara aliingia mama Brighton akakuta sahani ya Rabia ambayo ilikuwa kando ina chakula. Akamwagia Rabia usoni wali wenye mchuzi. We mbwa, unaeleza nini hapo kwa mwanangu mpaka analia muda wote huo? Katoka Marekani akiwa na furaha, unataka kumfanyia wewe na huzuni tena kwa sababu yako wewe mbwa usiye na wazazi.
Mama, Mungu hapendi hivyo. Isitoshe kila siku upo mstari wa mbele kwenda kanisani. Hivyo kwa kanisani mnafundishwa kunyanyasa wengine? Ah, nyumba hii sijui ina laana gani kwa kweli, alisema Brighton, na muda huo Rabia alikuwa anajifuta michuzi ya wali usoni huku akibubujikwa na machozi. Siku iliyofuata Brighton aliamka asubuhi kumsaidia Rabia kazi zote. Walifagia pamoja, kupika na kufanya kila kitu, kitendo ambacho kilimuuma sana mama Brighton. Nisikilize Brighton mwanangu, huyu binti leo nataka nimfukuze kwa maana analeta mifarakano kwenye familia, kwa maana tangu uje wewe naona mbwa huyu ana kiburi sana, alisema mama Brighton. Rabia, kaoge twende zetu mjini, maana kazi tumeshamaliza, Brighton alimwambia Rabia, na wala hakutaka kumsikiliza mama yake. Rabia alioga na kuvaa masembere yake, wakatoka pamoja na Brighton. Walienda shopping center. Brighton alimnunulia Rabia nguo nyingi na zawadi kemkem. Rabia, na wewe ni mtu, kwa unahitaji kuthaminiwa. Hebu nikuulize, ni kweli una ugonjwa wa ukimwi? Hapana kaka, sio ukimwi, ila kwa jinsi nilivyokonda mama ananitangaza kwa watu kuwa nimeathirika. Kwa hiyo kae mbali na mimi. Watu wengi wamenitenga kaka, lakini nashangaa wewe upo karibu na mimi, alisema Rabia huku akiwa analia. Pole, embu twende hospitali ukapime ili uwe na uhakika. Kama umeathirika uanze kutumia dawa. Usiogope, twende Rabia, Brighton alimwambia Rabia huku akielekea hospitali. Brighton na Rabia walipofika hospitali ambako daktari alichukua damu ya Rabia na kuwaambia wakae nje kwa ajili ya kusubiri majibu. Punde daktari aliwaita na kuwapa majibu. Binti, hongera sana. Afya yako iko safi, endelea kujilinda hivyo hivyo, alisema daktari, na pale pale Brighton alimkumbatia Rabia kwa furaha kubwa, kisha alimbusu mdomoni. Rabia alijisikia fahari sana kwa namna ambavyo Brighton alikuwa anamjali. Walitoka pale hospitalini na kupitia saloni. Brighton alitoa shilingi 30,000 kwa msusi ili Rabia asukwe nywele. Zoezi hilo lilifanyika kwa haraka huku Brighton akimsubiri Rabia. Walipomaliza kusukwa walitoka pale kupitia hotelini. Kula kabisa ushibe, maana chakula cha nyumbani ni cha masimango na siku zote chakula cha masimango hakishibishi, Brighton alimwambia Rabia. Walikula na walipomaliza walianza safari ya kwenda nyumbani. Walipofika nyumbani, Brighton alimsalimia mama yake, lakini mama Brighton hakumuitikia. Zaidi tu alimtazama vibaya sana Rabia. Ilipofika usiku, Brighton alimwaga mama yake kuwa anaenda kuangalia mpira. Mama yake hakumuitikia bado kwa maana alikuwa amemnunia, na hata hivyo Brighton hakujali, aliondoka zake na kwenda mpirani. Alipoondoka mama yake alimfuata kule Rabia chumbani akiwa na kisu. Unapenda urembo sana eti? Sasa ngoja nikuonyeshe, alisema mama Brighton huku akizishika zile nywele za Rabia na kuanza kumnyoa na kisu. Rabia alipiga kelele lakini haikusaidia kutokana na nyumba ile kujengwa na mfumo wa kisasa kiasi kwamba ukipiga kelele ndani aliye nje hawezi kusikia. Kabla hata hajamaliza kumnyoa, Rabia alidondoka chini na kupoteza fahamu. Na ukome, alisema mama Brighton huku akizishika nguo za thamani alizonunuliwa Rabia na kuanza kuzichana chana. Alitumia kisu kuziharibu. Alipomaliza alimfungia Rabia kule chumbani, akabeba funguo na kwenda kulala nayo. Brighton alirudi mpirani, aliingia moja kwa moja chumbani kwake kulala kwa maana muda ulikuwa umeshaenda. Hakujua chochote kile kilichotokea. Usiku wa manane alishtuka usingizini baada ya kusikia mama yake akipiga kelele chumbani kwake. Niache, nimekoma, niache jamani. Haraka Brighton alikimbilia chumbani kwa mama yake. Ile tu kufungua mlango, mama yake alishtuka. Ah, ni ndoto mbaya sana, alisema mama Brighton huku akiwa anahema sana. Ndoto gani mama? Marehemu bibi yako amenitokea kwenye njozi, ameanza kunitandika sana huku akidai namtesa bila kujua kwa kitendo cha kumpiga Rabia ni sawa na kumtesa yeye. Kwani Rabia ni mwanangu wa kumzaa kabisa? Yaani hata sielewi inakuwaje Rabia wewe mwanangu. Hapa nilipo mwili mzima unaniuma kwa maumivu. Kwani mama, kabla ya hapo uliwahi kuzaa? Brighton alimuuliza mama yake. Ndiyo, lakini historia ndefu mwanangu, alisema mama Brighton huku akiwa analia. Mimi naona tumchukue Rabia usiku huu tukafanye vipimo vya DNA. Maana yake ukisubiri hadi pakuche mizimu itakutoa roho. Twende hapo Manundu Hospital, maana wao wanafanya kazi masaa 24. Alisema Brighton. Ilibidi mama yake akubali, maana kipigo alichokipata hakutamani kirudie tena. Mama Brighton alimpa funguo Brighton ili akamfungulia Rabia. Yaani mama, ulimfungia mtoto wa watu. Sasa akitaka kujisaidia, ama kweli wewe ni shetani wa mguu mmoja, alisema Brighton huku akielekea chumbani kwa Rabia. Bado alikuwa hajajua kilichompata Rabia.
Brighton alipofungua mlango wa chumba cha Rabia alishtuka sana kumkuta Rabia akiwa amelala chini, hana fahamu, na zaidi alikuwa amenyolewa nywele kichwani na kisu, kitendo ambacho kilisababisha atokwe na damu nyingi kichwani. Damu ziligandiana. Brighton alitetemeka kwa uoga sana na akarudi chumbani kwa mama yake na kuanza kumgombeza. Mama, hivi una unyama gani wewe unamtendea yule binti unyama wa aina hiyo? Kwa nini lakini? Brighton aliendelea kumgombeza mama yake. Rabia alizunguka kule chumbani taratibu, akatoka nje na kuamua kutoroka. Aliona ni bora akaendelee kuishi katika maisha duni yenye amani kuliko kuishi sehemu ambayo hata chakula ni cha masimango. Aliona ni bora akaendelee kula dampo kama alivyokuwa hapo awali, lakini moyo wake uwe na amani. Haraka sana, twende tukamchukue yule binti tumpeleke hospitali, la sivyo nitaendelea yani sijui nisemeje. Kiukweli tu nitakukabidhi kwenye mikono ya sheria. Brighton alimwambia mama yake na wakatoka na kwenda chumbani kwa Rabia, lakini Rabia hakuwepo. Mara mama Brighton akaanza kupiga yowe huku akigalagala chini. Alikuwa anachapwa na mtu ambaye hamuoni. Alichapwa sana mpaka akapoteza fahamu. Asubuhi waliamua kumpeleka kwa mganga, na mganga alimwambia mama Brighton mizimu imekasirika sana na kitendo ambacho alikuwa amemfanyia Rabia. Kwa hiyo imempa adhabu ya kutokwa na damu maisha yake yote na viungo vya mwili wake kulegea. Ataweza kupona endapo tu atamtafuta Rabia muombe msamaha. Kweli mama Brighton alishangaa akiwa pale pale kwa mganga, alianza kutoka na damu nyingi sehemu za siri ambayo inatoa harufu mbaya sana, na zaidi viungo vyake vya mwili vilikuwa kama vimeparalyze. Brighton alimrudisha nyumbani ili aanze kazi ya kumtafuta Rabia, maana mamake alikuwa ni mtu wa kujisaidia hapo hapo hadi kula alishindwa. Unaona mama, haya ndio malipo yako. Yaani huwezi kupanda mahindi ukavuna maharage. Ukipanda mahindi utavuna mahindi. Yaani ukipandikiza mbegu ya ubaya, na haya ndio malipo ya pando ulilolipandikiza. Yaani nimezunguka kila kona ya mji, nimemtafuta mpaka kwenye majengo ambayo hayajaisha, lakini sijamuona Rabia. Brighton alimwambia mama yake. Aya basi nipeni hata sumu nife tu kama Rabia haonekani, maana ya mateso ni makali mno, alisema mama Brighton, lakini hakuna aliyeweza kumsikiliza. Rabia alipotoka pale kwa mama Brighton usiku ule alienda kulala nje ya nyumba moja ya kifahari. Alilala kwenye kibaraza. Asubuhi tajiri wa nyumba hiyo aliweza kumuona. Tajiri alitetemeka kwa uoga baada ya kuona damu nyingi ikiwa imeganda kichwani kwa Rabia. Alimwamsha na alimpeleleza. Rabia alimweleza kila kitu. Tajiri yule aliumia sana kumpeleka hospitali ili Rabia aweze kutibiwa. Pole sana binti, hakuna haja kusema ukamshtaki polisi wala kukumbuka mabaya aliyofanya. Sahau kabisa, kwa maana Mungu ndio hakimu wa haki. Mimi nitakusaidia mtaji, nitakufungulia duka ili ujiendeleze mwenyewe, tajiri yule alimwambia Rabia. Rabia alifurahi sana, na siku tatu baadaye Rabia alifunguliwa duka kubwa la jumla na kukabidhiwa. Hapo alianza maisha mapya, na Mungu si Athmani alimbariki kwa kiwango kikubwa, kwa maana baada ya miaka 4 Rabia aliweza kujenga nyumba yake mwenyewe, tena nyumba ya kifahari. Hakuwa na kutembea tena kwa miguu, alitembelea gari, na zaidi alifungua hoteli kubwa sana ya kifahari mjini Arusha. Aliita Rabia Hotel View Park. Hakika Mungu alifanya njia pasipokuwa na njia. Huku Brighton alisumbuka sana na mamake kwa miaka 4 bila mafanikio. Waliuza kila kitu, walitembea kwa waganga na kila sehemu, hawakufanikiwa. Mama yake alikonda kiasi kwamba mkono ilikuwa ni kama ile fimbo ya mwamvuli. Maisha ya Brighton yalibadilika. Hakuweza kufanya kazi kwa sababu ya mama yake. Yeye ndiye alikuwa anamlisha, anamuogesha, kwa maana ndugu wengine wote walimsusa. Siku moja Brighton aliingia hotelini mjini Arusha, aliagiza chakula na kuanza kula huku akiwa na mawazo sana. Mara aliguswa nyuma kisha aligeuka. Samahani kaka, nimekuona muda mrefu sana toka ulipoingia hapa hotelini. Ni kama nakufananisha hivi, sio wewe ndo ambaye namwaza au la? Rabia alimwambia Brighton, lakini kwa namna Rabia alivyokuwa amebadilika, Brighton hakuweza kumkumbuka hata kidogo. Hebu niambie dada, umenifananisha na nani? Maana mimi ni mtembeaji sana. Pengine tuliwahi kuonana kabla ya hapa ambako nimefika. Brighton ni kweli alikuwa na mawazo, lakini mbali na mawazo pia hata mabadiliko ya Rabia isingeweza Brighton kumfahamu. Hilo ndio jibu ambalo alimpatia. Rabia alikaa kimya kwa muda, lakini mwisho wa siku ilibidi tu ajaribu kumwambia. Brighton, mimi ni Rabia. Rabia alisema huku akimfuata Brighton kwa ukaribu pale kwenye kiti na kumkumbatia. Brighton alibaki mdomo wazi na ilikuwa vigumu sana kwa akili yake kukubali kuwa alikuwa mbele yake alikuwa ni Rabia.
Binti ambaye mara ya mwisho kumuona alikuwa nusu mfu, amelala sakafuni, damu zilizoganda zikiwa zimetapakaa kichwani mwake. Rabia, no, siamini, how comes? Alisema Brighton kwa mshangao mkubwa sana. Wakati wowote walishindwa kujizuia, wakajikuta wanatoka na machozi na kulia sana mpaka wateja wengine wakaanza kuwashangaa. Bosi, kuna shida gani tena? Mbona unalia? Alisema dada mmoja mhudumu katika hoteli ile aliyekuwa akapendezeshwa na mavazi ya kazi. Samahani jamani, alijibu Rabia kisha akamshika mkono Brighton na aliyekuwa bado anabubujikwa na machozi kama mtoto mdogo. Walitoka nje mpaka katika eneo la bustani. Rabia akamhadithia Brighton yote aliyomkuta kuanzia kipigo cha mama yake usiku ule mpaka alipozinduka na kuamua kuondoka kwa kuchoshwa na manyanyaso. Aliendelea kumsimulia kisa kizima baada ya yeye kukutana na yule tajiri aliyemsaidia kwa kumfungulia biashara, lakini mihangaiko yake mpaka alipofikia hatua ya kuweza kufungua hoteli kubwa sana pale mjini na kukuza duka lake. Brighton wakati wote machozi alikuwa akimtiririka, alimuonea sana huruma Rabia, lakini alikumbuka mateso yote msichana yule alikuwa akiyapitia. Rabia, wewe ni ndugu yangu wa damu kabisa. Mama yetu anaumwa tangu siku ile uondoke mpaka leo yuko kitandani hajiwezi. Mizimu imemwadhibu kwa mateso alikuwa akikufanyia. Siku uliondoka tulikutafuta sana tuende kupima DNA ili tuweze kujiridhisha kama wewe ni mtoto wa damu wa mama. Ndio hivyo kwa umeondoka, hatukuweza tena kukuona. Naomba please twende hospitali tukapime vinasaba. Aliongea Brighton maneno hayo kwa huruma huku akimsihi Rabia ambaye alikuwa ni vigumu sana kumuelewa. Hakutaka hata kusikia chochote kuhusu kuwa na uhusiano na mama Brighton ambaye kwa muda mrefu alimtesa sana. Brighton alilia sana akimwomba Rabia amuelewe na amsamehe mama yake kiasi kwamba alifikia hatua ya kupoteza fahamu. Rabia aliogopa sana, alimnyanyua Brighton pale kwenye ukoka wa bustani huku akiomba msaada. Wafanyakazi wa bustani walifika na kumbeba wakimpakia kwenye gari ya Rabia na aliyewasha na kuanza safari ya kumpeleka hospitali. Huko hospitali Brighton aliwekewa maji akalazwa kwa masaa kadhaa, hatimaye alizinduka. Baada ya kuzinduka, Rabia alikuwa pembeni yake pale kitandani akimweleza aliyotokea hadi kufikia pale. Brighton baada ya kupata nafuu alimuomba Rabia jambo moja tu, alimuomba afanye vipimo vya DNA. Rabia sasa alishalainika moyo wake, alikubali na Brighton akafanya vipimo hivyo. Waliingia katika chumba cha daktari na kuchukuliwa vipimo. Walisubiri kwa masaa kadhaa na vipimo vilirudi, majibu yalionyesha moja kwa moja kwa sampo zao za DNA zinafanana, kwa maana ya kwamba walikuwa ndugu wa damu. Jambo hilo lilimfurahisha sana Brighton. Alimkumbatia Rabia kwa nguvu zote huku akimbusu, lakini kwa upande wa Rabia kichwani alijawa na maswali mengi. Ilikuwa ni ngumu sana kwake kuelewa ilikuwaje awe ndugu wa Brighton, kwa maana ya kwamba alikuwa akimtesa kwa muda mrefu alikuwa mamake wa kumzaa, yani mama Brighton. Rabia alimchukua Brighton pale hospitalini hadi nyumbani kwake. Brighton alishangaa sana, akafikishwa kwenye jumba moja la samani lenye kila aina ya furniture za kisasa. Alikaa kwenye kochi lenye laiza nyeupe huku akipozwa na kiyoyozi safi kilichokuwa mule sebleni kwa Rabia. Karibu kaka Brighton, jisikie uko nyumbani, Rabia alimwambia Brighton, kisha akaenda kwenye friji na kuweka juice kwenye glasi mbili, alimpatia Brighton naye akawa anakunywa huku akiwa amekaa pembeni ya Brighton. Ehe, kaka, unajua kuna kitu umeniambia pale hospitalini nikashangaa sana. Hivi inawezekanaje sisi tuwe ndugu wa damu? Rabia alimuuliza Brighton. Baada ya wewe kuondoka, mama alianza kuadhibiwa na mizimu ikimsihi kwamba akutafute popote ulipo, na sio kukutafuta tu, bali akuombe hadi msamaha, kwa maana wewe ni mwanae wa kwanza alikutelekeza kwenye jiwe la watoto, yani ibwe la vana kwa kilugha. Brighton alimwambia Rabia. Kidogo Rabia alishtuka, hapo akabaini kuwa Brighton hakuwa amechanganyikiwa, bali anayosema ni ya ukweli. Ni kweli mimi walinzi walionilea ambao nilijua ndio wazazi wangu waliwahi kunisimulia hili kwamba huko mlimani kulikuwa kuna jiwe kubwa ambalo ikiwa umezaa mtoto wa kwanza aliyetanguliza makalio, basi unaenda kumtoa sadaka kwa, yani unamwacha pale. Cha kustaajabisha ni kwamba wanasema kwamba ni mkosi katika ukoo. Kwa hivyo wanawake waliozaa mtoto wa kwanza alitanguliza makalio anapelekwa na kumlaza juu ya jiwe lile, yani mtoto akiwa usingizini. Chini ya lile jiwe kuna bonde refu sana ambalo ukisimama juu ya jiwe lile kuangalia chini unaweza kutapika au kupatwa na kizunguzungu, maana ni parefu mno. Hivyo mtoto anayewekwa kwenye jiwe lile akiamka tu na akateleza na kuanguka chini, basi lazima afe.
Mlezi wangu wa kiume aliniambia kuwa siku moja wakati anapita karibu ya jiwe hilo aliniona, na mimi nilikuwa nimetegwa kwenye lile jiwe ili nikiamka tu nidondoke bondeni nife. Aliamua kunichukua na kwenda kunilea nyumbani kwake. Nilipofikisha yani pale nyumbani kwake, mkewe alikuwa mkali sana na akamsihi pengine yule baba katelekezewa mtoto na mchepuko wake. Hata hivyo yule baba hakusita uamuzi wake wa kunilea. Alinilea, lakini yule mama alizidi kunitesa akiamini mimi ni mwanae wa kambo. Yule mama Mchaga wa Kimachame. Baadaye sana nilipokuwa yeye na mumewe alibahatika kupata mali sana. Yule mama akamua mumewe kwa sumu. Kitendo kile kiliogopesha sana na kuamua mimi nitoroke. Sasa hapo rasmi nikaanza maisha ya mtaani. Nimebakwa sana, nimekula sana dampo, nimepigwa sana na polisi. Hakuna mtetezi alikuwa akisimama na kunitetea. Hakuna alikuwa anatetea watoto wa mtaani. Alisimulia Rabia huku akilia sana. Basi baada ya mama mmoja na baba mmoja waliniokota na kuniambia watanipa kazi za ndani, lakini mshahara wangu utakuwa ni chakula tu. Hata hivyo chakula nilichokitegemea kwamba ingekuwa ndio ujira wangu, nilikula kile kilichokuwa kimebaki. Yani wenzangu ameshikashika. Muda mwingine yani nilipochelewa kukimaliza kwa sababu nilikuwa na kazi, kilikuwa kinamwagwa mwilini mwangu ili niache kula nikafanye kazi. Sitakaa nisahau jambo moja alilonifanyia mama. Siku moja alinikuta naongea na kijana jirani ambaye kaka huyo alikuwa ni mcheshi na mwongeaji sana. Mama aliniita chumbani akanifungia mlango akatoka nje. Baadaye alirudi na jiko lenye mkaa pamoja na chuma ambayo alikuwa akiipasha moto. Aliniambia tu, "Umekuwa acha nikuonyeshe." Aliniambia huku akinivua nguo. Aliniunguza na kile chuma mapajani mpaka nikazimia. Yani mpaka leo nina alama ambazo kila nikiziangalia namkumbuka. Leo hii ndo awe mama yangu, tena mama yangu mzazi. Aliongea Rabia na kumalizia na swali. Hata Brighton mwenyewe alishindwa kujibu zaidi ya kulia mpaka makamasi. Walikuwa wote wamebaki na taharuki. Yani makamasi alikuwa anamtoka puani kutokana na historia ya Rabia ilivyomuumiza. Aliongea Rabia na kumalizia hivyo tu. Kwa kuwa Brighton alikuwa amepata nguvu za kutosha, alimwaga Rabia akitaka kuondoka kurudi nyumbani, kwa maana mamake alikuwa mgonjwa hoi nyumbani na alikuwa anamsubiri. No Brighton, nitakupa lifti, alisema Rabia na kuingia chumbani kwake, akatoka na funguo za gari. Wakatoka nje na kupanda gari la kifahari aina ya Range Rover. Hii alikuwa anaimiliki msichana huyo. Safari ya kwenda nyumbani kwa kina Brighton ilianza. Wakiwa njiani, ghafla simu ya Brighton iliita. Alipotazama mpigaji alikuwa ni mama yake. Kuona hivyo, Brighton aliingiwa na hofu kubwa, akapokea simu haraka haraka, kwa maana haikuwa kawaida ya mamake kumpigia simu, kwa maana kuwa haikuwa na uwezo hata wa kunyanyua kitandani, yani kutoka pale alipo kitandani kwenda sehemu nyingine. Mama, umewezaje kuchukua simu na kunipigia? Aliuliza Brighton kwa mshangao, ndipo aliposikia sauti ya mama yake. Nimepata kanafuu mwanangu, naomba uje nyumbani haraka unipikie. Njoo unipikie uji, nina njaa sana, alisema mama Brighton na kukata simu. Huwezi amini mama, yani sijui nisemeje, yani mama amepata nafuu leo kiasi cha kuweza kunipigia simu, Brighton alimwambia Rabia kwa mshangao. Rabia alikuwa akiendesha gari naye alishangaa sana. Aliongeza mwendo ili awahi kufika huko nyumbani. Walifika nje ya geti. Brighton alishuka kwenye gari haraka haraka akatembea na kulifikia geti, lakini alijikuta anasimama baada ya kuona Rabia ashuki kwenye gari. Rabia, please, naomba angalau uje kumjulia hali mama tu, angalau apate nafasi ya kukuomba msamaha kwa alivyokufanyia. Naomba tafadhali dada yangu, nipo chini ya miguu yako, Brighton alimweleza wakati huo akiwa amemfikia Rabia aliyekuwa kwenye gari. Kiukweli Rabia alitaka kuonana na huyo mama angalau tuweze kufahamu ama kusikia neno samahani kutoka kwake, lakini kilichomzuia ni kumbukumbu za matukio ya unyanyasaji wa kutisha aliyokuwa akiyafanya. Yalimrudia katika kichwa chake kila alipotazama ile nyumba. No Brighton, siwezi kwenda huko. I'm sorry, alisema Rabia na kufunga kioo cha gari, akawasha gari na kuondoka. Brighton aliumia sana, lakini hakuwa na namna. Basi alifungua geti na kuingia ndani. Alimkuta mamake amejikongoja hadi kwenye kochi. Mama, umewezaje kufanya yote haya? Mbona maajabu haya? Kweli Mungu mkubwa, alisema Brighton. Nipikie uji mwanangu, niwekee na Blue Band, alisema mama Brighton na kujilaza kichovu pale kwenye kochi. Brighton hakuchelewa, haraka aliingia jikoni na kupika uji. Akautia Blue Band na kumpa mama yake ambaye alikunywa bakuli zima, jambo ambalo lilimshangaza sana Brighton.
Siku hiyo waliongea mengi na mama yake akamueleza yote kuhusu Rabia, jinsi alivyokuwa amebadilika na kupendeza na mali alizokuwa akimiliki kwa sasa hivi. Lakini pia alimwambia kuhusu vipimo vya DNA vilionyesha moja kwa moja kwa Rabia na yeye walikuwa ndugu wa damu. Jamani, Mungu nisamee mkosaji mimi. Rabia mwanangu, natamani anisamee, alisema mama Rabia ni mama Brighton, huku akiwa analia sana kwa uchungu mkubwa. Muda huo huo hali yake ilianza kubadilika, akaanza kujikuna kuna na kujikunja kunja, akawa anahema kwa shida. Na naomba uniletee mwanangu Rabia angalau tu nimuone kwa mara ya mwisho. Mama, kwani unasema hivyo? Aliuliza Brighton kwa hofu wakati huo amemkumbatia mama yake. Mikono yake ilikuwa ikiperuzi simu yake, alitafuta namba ya Rabia. Hatimaye aliipata na kupiga. Rabia dadangu, naomba unisamehe sana kwa hii. Naomba ufike hapa nyumbani mara moja. Hali ya mama yetu imebadilika ghafla. Ni mbaya sana. Mama, naomba ufike haraka angalau kuombe msamaha tukuone kwa mara ya mwisho. Rabia alikuwa amekaribia nyumbani kwake, alijikuta akigeuza gari yake haraka baada ya kupata taarifa hizo. Siku zote wanasema damu ni nzito kuliko maji, ingawa mwanzoni alikatakata kata angalau kuingia nyumbani kwa kina Brighton. Lakini baada ya kupata taarifa za hali mbaya ya mama Brighton, alijikuta akianza safari ya kurudi kwa kina Brighton haraka. Mapigo ya moyo yalimwenda mbio. Alifika nje ya geti na kupaki gari. Alisahau hata kuloki milango. Aliingia ndani ya geti akipiga hatua za haraka haraka na kuingia hadi ndani kwa kina Brighton. Mwanangu Rabia. Mama Brighton alitanua mikono yake, machozi yakiwa yamemjaa kwenye macho yake. Alikuwa anahitaji kumkumbatia Rabia. Mama. Rabia ambaye alikuwa akibubujikwa na machozi alimkumbatia Mama Brighton, ama tuseme mama yake huyo. Alikuwa tofauti sana na mara ya mwisho kumuona machoni mwake. Mama Brighton alikonda sana, nuru ya ngozi yake ilififia na alionekana kuwa na hali mbaya sana. Nisamee mwanangu, naomba unisamee sana. Nisamee wewe, hata asiponisamee Mungu, basi mimi nipo tayari kwenda kuchoma moto milele. Naomba mwanangu, nisamee. Nilikuwa mjinga sana, nilikukosea sana mwanangu. Naomba unisamee mwanangu kabla sijavuta pumzi yangu ya mwisho, alisema Mama Brighton, machozi yakimbubujika kama maji. Nimekusamee mama, nimekusamee kila kitu. Haya ni maisha tu yote. Nadhani yalitokea kwa sababu leo tupo pamoja na nimekuwa binti mkubwa, nilikuwa na kila kitu. Nakupenda sana mama, nimesamee kila kitu, alisema Rabia aliyekuwa akilia sana. Brighton alikuwa pembeni naye alikuwa anatoka na machozi ya uchungu na furaha. Aliwasogelea na kuwakumbatia mama yake pamoja na Rabia. Kama umenisamee mwanangu, nipo tayari kupumzika. Naombeni mpendane sana na msaidiane, alisema Mama Brighton na Rabia huku akiwa na tabasamu. Taratibu shingo yake ikaanza kulegea, akafumba macho yake, roho ikawa imeuacha mwili wake pale pale. Yalikuwa ni maumivu makali sana kwa Brighton na Rabia, ndugu hao walilia sana. Hatimaye mwili wa Mama Brighton ulisafirishwa kijijini kwao na kufanyiwa mazishi, ambapo huko msibani ilikuwa ni kilio sana, hasa kwa watoto wake. Baada ya mazishi, Rabia na Brighton walirudi mjini kuendelea na maisha ya kawaida, lakini huko kijijini mambo mapya yalianza kuibuka. Wazee, huyu binti alileta mkosi kwenye ukoo, inaonekana alizaliwa akiwa ametanguliza makalio huyu. Itabidi tufanye hima isipite leo au wawe na nyama zake tu zile. Yaani tufanye kila mbinu hata kwa kutumia uchawi wa ukoo wetu. Wazee waliobaki msibani walijadiliana baada ya Brighton na Rabia kuondoka msibani kurejea mjini. Walipofika tu mjini, Rabia alipigwa simu na kualikwa kwenye semina ya wafanyabiashara matajiri kabisa jijini Arusha. Kaka Brighton, nimealikwa kwenye semina ya wafanyabiashara ambayo itafanyika jioni, twende wote. Au unasemaje kaka? Sawa, hakuna shida dada, tunaweza tukuondoka, alisema Brighton. Na jioni ile wakapitia pale Rabia Hotel View Park. Walipata misosi, kisha Rabia akatambulisha Brighton kwa wafanyakazi wake kwamba yule ni ndugu yake. Jamani, huyu ni Brighton, ni kaka yangu wa damu kabisa, nimeona niwatambulishe ili mumfahamu, alisema Rabia. Bosi, huyu si yule mteja aliyepoteza fahamu siku ile ukasema tumweshe hospitali, maana unafahamiana naye, si huyu au nimemfananisha? Kijana alifanya kazi eneo la garden aliuliza. Ni story ndefu Steve, mimi nimezaliwa siwajui ndugu zangu, yani kuhusu dada na kaka nilikuwa nasikia tu kama jirani. Leo hii nimeweza kupata ndugu zangu, jamani ninayo furaha, acheni tu, alisema Rabia kwa kujivunia kuwafahamu ndugu zake bila kujua kwamba kule msibani walikuwa wanaunda makombora ya kuangamiza siku hiyo hiyo.
Walipomaliza kula pale hotelini walitoka na kuelekea moja kwa moja mpaka kwenye ukumbi wa semina. Ilikuwa ni semina kubwa iliyohudhuriwa na wafanyabiashara wakubwa jijini Arusha. Mgeni rasmi wa semina hiyo alikuwa ni mtoto wa waziri mkuu wa nchini Sweden, Miss Angela Leonic, mmiliki wa makampuni makubwa Afrika. Rabia na Brighton walipoingia tu kwenye ukumbi ule, Miss Angela alianza kumtazama sana Brighton kiasi kwamba Brighton hakujua kwa nini mzungu yule alimtazama sana, yani bila kupepesa macho. Ajabu zaidi, hata Miss Angel alipokaribishwa na MC ahutubie hakuweza kusema chochote mpaka alipoguswa na wenzake ambao walikuwa pembeni yake. Alionekana kuzama sana kimawazo, yote alikuwa anamtazama Brighton. Semina ilianza, Miss Angel alihutubia, lakini muda wote alikuwa akimtazama Brighton, na hatimaye semina iliisha. Walipotoka nje ili watawanyike, Miss Angel alimfuata Brighton. "Samahani kaka, naomba muda wako hata dakika 2 tu," alisema Miss Angel kwa Kiingereza. Hata hivyo Brighton alimuelewa. Bila samahani, niambie tu. Naweza nikaonekana kutokuwa kawaida mbele yako, lakini nitakuwa mwongo kama nikificha hisia hizi. Kiukweli Brighton, nimetoka kukupenda sana baada ya kukuona tu. It was love at the first sight. Nimeona nisipoteze muda nikuelezee hili jambo na naomba unielewe. Nakupenda sana Brighton, nipo tayari kufanya lolote kuwa na wewe. Alimaliza yule binti wa kizungu maneno yaliyomshangaza sana Brighton. Alibaki ameduaa sijui amjibu nini. Anyways, ngoja kwanza, wala usiongee, naomba nisaidie namba yako ya simu, alisema yule dada wa kizungu na kumpa Brighton simu yake. Brighton aliandika namba zake pale na Miss Angel akamsave kwa kialama cha moyo, alafu akamtumia message. Kisha alimbusu kwenye shavu na kuondoka zake taratibu tu. Hey, Brighton alishtushwa na sauti ya Rabia alikuwa amesimama kando yake. Acha kuzubaa we mbuzi. Namaanisha mbuzi kafia kwa muuza supu. Yaani vipi? Tukubali ndoa wifi yangu kuanzia sasa hivi, Rabia alisema kwa kimtania Brighton. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa penzi la Brighton na Miss Angel ambao siku chache baadaye walikutana kwa chakula cha usiku. Waliongea na kujuana zaidi, wakafanya tendo la ndoa. Yaani penzi jipya kati yao likaibuka. Kule kijijini walishajipanga kwa kumwangamiza Rabia. Uwepo wa Rabia kwao ulikuwa kama laana katika ukoo wao. Hawakuwa tayari kukubali msichana yule aliyesema kazaliwa kwa kutanguliza makalio kuendelea kuishi. Walifika nyumbani kwa mkuu wa waganga pale kijijini kwa ajili ya kutaka kuanza mipango ya kumwangamiza msichana huyo kupitia imani za kishirikina ama nguvu za giza. Mganga kikongwe wa miaka 97 aliwatazama wazee wote kwa muda, kisha alitikisa kichwa chake.
Ikiwa mnataka kumdhuru huyu binti, basi mizimu ya ukoo huu haitawaacha. Binti huyu amejawa na nyota ya bahati sana, inamzunguka popote aendapo. Utajiri na upendo pia vipo upande wake. Mwataka kumdhuru kwa lipi baya aliwahi kuwafanyia?
Aliuliza mzee yule kikongwe. Ndipo wazee walipomueleza kuwa msichana yule alizaliwa kinyume na taratibu za mila na ukoo wao, hivyo kulingana na sheria zao ilikuwa lazima afe.
Sawa, lakini mliona yaliyompata mama yake alikuwa akimtesa. Naomba hilo liwe funzo kwenu. Mkitaka kumdhuru huyu msichana, hasira ya mizimu haitawaacha salama. Mimi nimemaliza. Siwezi kufanya tambiko lolote litakalokasirisha mizimu.
Mzee alimaliza na kuwafanya wale wazee waondoke wakiwa kimya, vichwa viko chini. Wiki mbili baadaye Brighton na Miss Angel walifunga harusi kubwa ya kifahari iliyofanyika jijini Arusha. Siku hiyo ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Rabia, kwa maana na yeye aliweza kukutana na kijana wa kizungu bilioni ya Mike. Huyu alikuwa ni rafiki wa karibu na kaka yake Miss Angel. Mike alitokea sana kuvutiwa na Rabia, akamfuata na kumweka wazi. Rabia naye alivutiwa na kijana huyo, kwa maana licha ya kuwa na pesa nyingi, lakini pia alikuwa na muonekano wa kuvutia. Mwili wa mazoezi hakika ulikuwa upo, na hii ilikuwa ni ndoto ya wasichana wengi sana. Rabia kuwa na hiana alimkubali Mike, ambapo baada ya kula na kunywa siku hiyo aliondoka pamoja na mzungu huyo aliyetaka kuspend naye usiku huo. Rabia aliogopa, maana alijua yule kaka akiona baadhi ya makovu kwenye mwili wake asingempenda. Tofauti na alivyodhani, Mike alikuwa mwelewa sana. Baada ya kuongea sana, Rabia alimsimulia Mike historia ya maisha yake. Mike alijikuta anavutiwa naye zaidi, akamwambia tu atampenda kwa jinsi alivyo bila kujali chochote. Walilala pamoja siku hiyo na kufanya penzi motomoto, ambapo wazungu, yani Kwao ni kitu cha kawaida tu, tena hasa ukiridhia. Mzungu Mike aliyabusu makovu ya Rabia kwa midomo yake, huku akimwambia tu asijali, yeye yupo kwa ajili yake. Wiki mbili baadaye Rabia aligundua kuwa alikuwa mjamzito. Akamwambia Mike ambaye alikuwa akifuatilia projekti zake za kupeleka maji vijijini, kwa bado alikuwa Tanzania. Mike alifurahi sana, akawapigia wazazi wake na kuwaambia amepata msichana ambaye sasa ana ujauzito wake. Aliwahadithia wazazi wake kila kitu kuhusu Rabia. Wazazi wake ambao pia walikuwa matajiri wakubwa walivutiwa na Rabia, maana pia alikuwa mfanyabiashara na mtafutaji kweli. Mzungu Mike akamwomba Rabia aondoke pamoja na kuelekea nyumbani kwao nchini Marekani. Rabia alimshirikisha Brighton kaka yake kuhusu kila kitu. Brighton akaridhia na kuaga. Wiki moja baadaye Brighton na Miss Angel walialikwa kwenye harusi ya kifahari kati ya Mike na Rabia iliyofanyika katika fukwe za kisiwa cha Hawaii. Ilihudhuriwa na matajiri wengi sana. Naomba nirudie tena, ni kisiwa cha Hawaii. Yaani, sawa, mambo ya kitajiri hapa. Wale ambao tunashindaga kwenye ramani, hii kitu inaweza ikawa sio ngeni. Tuliosoma Cuba tunaelewa kisiwa cha Hawaii. Rabia alibubujikwa na machozi ya furaha wakati Mike akimvalisha pete ya ndoa na kumbusu. Rabia aligeuka na kumtazama Brighton kaka yake ambaye naye alitabasamu. Alikuwa anabubujikwa na machozi ya furaha. Bas, Rabia akawa ameolewa katika familia ya kitajiri na kuhamia nchini Marekani akiwa mjamzito. Brighton na Miss Angel nao walihamia nchini Marekani, kwani huko pia Miss Angel alikuwa na kampuni yake ya kiteknolojia. Ndugu wao waliishi maisha ya furaha sana na wapenzi wao baada ya mateso mengi waliopitia, na kila alipomtazama mtoto wake mdogo sura ilimkumbusha sana sura yake ya utoto, lakini tofauti ni kwamba mwanae alikuwa akiishi maisha ya furaha na ya kifahari. Rabia alimshukuru Mungu sana kwa kila kitu na alimwomba Mungu ampumzishe mama yake salama huko aliko. Funzo: ni kweli kuna mila na desturi, lakini serikali yetu kila siku inapiga vita kuhusiana na masuala ya mila potofu. Wakati mwingine tunadhulumu haki na roho za watoto wasio na hatia kwa imani zetu potofu. Na wakati mwingine huyo unayemharibu na kumkatili maisha yake ndo anayekuja kuwa tegemeo lako hapo baadaye. Wazazi tujifunze, na hata wewe ambaye sio mzazi pia, hili ni somo kwako, kwa maana unaweza ukawa mzazi wa baadaye. Nizidi kukukumbusha tu ambaye bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi ni vizuri ukafanya hivyo ili usipitwe na simulizi nyingi mbalimbali. Kumbuka tu, mimi naitwa Karen Steve, mimi na wewe mpaka wakati mwingine tena. Bye.